Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu mahali popote mnaponisikiliza, wale wanaonisikiliza kule Lindi Radio FM na wale wanaonitazama katika chombo chetu cha Sibuka TV. Sibuka TV, chombo cha kanisa la EAGT. Tunatazamwa nchi nzima, Afrika nzima, kwa ujumla ulimwenguni kote. Nikukaribishe mchana wa leo tukashirikiane tena katika kutafakari neno la Mungu, maadamu Bwana angali ametuweka katika uso wa nchi. Na niwapongeze wasikilizaji wangu na watazamaji. Nimekuwa nikipokea simu huku na huku, wengine wakiwa wamempokea Bwana kwa maana ya kuokoka, wengine wakiwa wameponywa, na wengine kutaka ushauri zaidi. Na hayo nimeendelea kuyafanya nje ya eneo hili, kwa maana huwa naziacha namba zikiendelea kwenye skrini unaziona, na kwenye radio nitataja, na kwa njia hiyo ukiishika namba unaweza kunipigia tukasaidiana mahali ulipokwama na kadhalika, kwa kuwa huu ndio wito tulionao watumishi wa Mungu. Ninaamini mmekuwa na wiki la Pasaka zuri, mmesherehekea vizuri, na sasa tumekutana tena. Nikukaribishe, naitwa mchungaji na mhubiri wa Injili Paul Chambogo, inatumika na kanisa la EAGT hapa Dar es Salaam. Asi nikukaribishe tena, unaweza ukapata utulivu tukaanza kujifunza mchana wa leo. Hebu na tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, ninakuabudu, ninakusifu na kutukuza wewe uliyetufanyia nafasi katika uso wa nchi. Sante Bwana, wako wengi waliotamani wawepo, lakini hawapo tena, wamemaliza mwendo wao. Maana kwa kadiri tulivyokuja ndivyo kwa kadiri tunavyomaliza siku na hatimaye kukurudia kwako. Sante Bwana kwa nafasi ambayo wasikilizaji wangu wa Lindi Radio FM pamoja na watazamaji wa TV yetu Sibuka ndani ya nchi na nje ya nchi, Mungu wa utukufu ukawahudumia watu wako. Asante Bwana, eneo la kuwafariji Bwana ukawafariji, kwenye eneo la kuwarejesha kwa kuwakemea ukawakemee, maana ndio mpango wako, umesema mwana umpendaye humrudi. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, ukalitumie kama chombo chako tu, kwa jina la Yesu. Utukufu na heshima na virudisha kwako Bwana, uliyetukomboa kwa gharama kubwa, katika jina la Yesu Kristo. Sante, umewahudumia watu wako mchana huu. Kwa Yesu Kristo Mwokozi nimeomba na kuamini, amen. Karibu tena mtumishi wa Mungu, tukasome neno la Mungu. Ujumbe wangu mchana wa leo unasema agano la Pasaka ya Yesu Kristo limeyashinda yote. Agano la Pasaka ya Yesu Kristo limeyashinda yote. Kwa maana limeyashinda yote yale yaliyoshindikana na Torati na taratibu zingine zote. Tunalo agano la Pasaka ambalo muda si mfupi ulikuwa umesherehekea. Hebu nisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 8. Basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ni hili: Tunaye kuhani mkuu wa namna hii aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliiweka, wala si mwanadamu. Kwa maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu. Kwa hiyo lazima huyu naye, kwa maana ya Kristo, naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi, asingekuwa kuhani. Kwa maana kama angetokana na ubinadamu kama binadamu wengine, asingekuwa kuhani, kwa sababu katika taifa la Israeli kulikuwa na kabila moja tu kunakotoka ukuhani, na Kristo anatoka kwenye kabila la Yuda ambako hakusema chochote Musa wala Bwana kumwagiza chochote kwa habari ya ukuhani. Narudia tena mstari wa 3, kwa maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe kipawa na dhabihu. Hiyo lazima huyu naye, yani Yesu Kristo, awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiao mfano wa kivuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukavifanye vitu vyote kwa mfano wa ule ulioonyeshwa katika mlima. Lakini sasa amepata huduma iliyo bora zaidi, yani Kristo. Lakini Kristo sasa amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza lingekuwa halina upungufu, kwa maana lile agano la kwanza lingekuwa halina upungufu, lile agano la kwanza lingekuwa halina mapungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili. Maana anapowalaumu anasema hivi, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Nyumba ya Israeli kwa ujumla yao, lakini pia kuna nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa agano lile nililoagana nalo na baba zao, kama siku ile nilipowashika mkono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano hilo au agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Mstari wa 10 unasema, maana hili ndilo agano nitakalo agana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria yangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Na hao nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema, mjue Bwana, kwa maana wote watanijua, tangu mdogo wao hata mkubwa, kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Kwa kule kusema agano jipya, amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kianzapo kuwa kikuukuu, kikuukuu na kuchakaa, kikaribu na kutoweka. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ndugu yangu mpendwa msikilizaji, nimesoma mistari hiyo mingi kidogo ya kitabu cha Waebrania. Nirudie tena kusema ujumbe wangu nasema agano la Pasaka ya Yesu Kristo limeyashinda yote ya agano la kale. Tunafahamu wote na tumetoka kusherehekea kwa habari ya Pasaka. Ndugu zangu, watu wengi wanasherehekea Pasaka kwenye kipindi hiki cha Agano Jipya, lakini wakiwa na ufahamu kwa habari ya Pasaka ya Misri. Mchana wa leo nataka nikuletee tofauti kabisa ya Pasaka ya Yesu Kristo na ile Pasaka ya Misri.
Na Pasaka ya Yesu Kristo, ndiyo maana hata kichwa cha somo nimesema agano la Pasaka ya Yesu Kristo limeyashinda yote yale ya agano la kwanza au agano la kale. Pasaka tunafahamu wote ni ukombozi, ni ukombozi kwa upande wa wana wa Israeli. Ile Pasaka ya kwanza ilikuwa inahusiana na ukombozi wa wana wa Israeli waliokuwa utumwani Misri chini ya mkono wa kutesa wa Farao. Maandiko yanasema walikuweko Misri miaka 400 karibu na 30. Ndipo Mungu alipomuinua Musa mtumishi wake kwenda kufanya sasa namna ya mchakato ya kuwatoa mikononi mwa Farao. Tunafahamu mambo aliyoyaendesha Musa ndani ya mwaka mzima, mambo aliyoyatenda na kumwambia Farao awaachie wana wa Israeli, watoto wa Mungu, warudi kwao, inatosha sasa alivyowatumikisha. Kauli hii alipoisikia Farao hakukubaliana nayo, pamoja na ishara na miujiza iliyotendwa na Musa. Biblia inasema moyo wa Farao uliendelea kuwa mgumu. Eneo jingine maandiko yanasema Bwana aliufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili Mungu aendelee kujifunua kwa nguvu na utisho mwingi. Lakini mwisho wa safari ya utumishi aliyokuwa akiufanya Musa wa kuwatoa wana wa Israeli mikononi mwa Farao ulifika. Sura ya 12 ya kitabu cha Kutoka tunakutana Mungu alivyomwambia Musa aiandae Pasaka ya kwanza, ambayo mimi naita Pasaka ya kwanza, na ndivyo ilivyo kibiblia. Tuna aina mbili tu za Pasaka ambazo mchana wa leo nitakwambia huenda wewe umekuwa ukisherehekea kwa habari ya Pasaka ya wana wa Israeli. Ndiyo, hiyo ndiyo iliyoanza, kwa maana iwe kumbukumbu kwenye upande wa wana wa Israeli, kama ambavyo Biblia inasema Pasaka ni ukombozi. Kwa hiyo Mungu akamtumia Musa akamwambia waandae wanyama au waandae kondoo, na kondoo alikuwa na sifa ya mwaka mzima, na kondoo huyu wa kiume mwenye sifa ya mwaka mzima, na tena hatakiwi awe amepanda jike. Kondoo huyu aliyetakiwa kuangamizwa, au jamii ya wale kondoo waliotakiwa kuangamia kwa ajili ya taifa la Israeli, ili upande ule wa Misri nao waendelee kupata haki ya mapigo yao. Kondoo huyu alitakiwa awe wa mwaka mzima au wa mwaka mmoja, na akiwa hajajua kupanda jike. Lakini pia alitakiwa awe na sifa zifuatazo. Hakutakiwa awe na namna yoyote ya ulemavu. Biblia inasema alikuwa amefanyiwa uchunguzi, amefanyiwa check up siku 14, na siku ile ya 14 ilipotimia, ndipo viongozi wa wana wa Israeli wale wazee waliposema kondoo huyu hana hatia, alipaswa kwa ajili ya kuliwa au kwa ajili ya kuuawa kwa ajili ya wana wa Israeli. Na jambo hilo lilitendeka, Mungu akimpa maelekezo Musa na Musa akiwapa maelekezo wana wa Israeli kule Gosheni kwamba watakapochinja huyo mwana kondoo wahakikishe wanapaka damu katika mimo ya nyumba, wahakikishe wamepaka damu katika nyumba, katika milango ya nyumba za wana wa Israeli. Usiku huo Bwana angepita kutumia malaika. Anapopita akiikuta nyumba haina damu, basi malaika alikuwa akinyosha mkono wa upanga na kuua kwenye hiyo nyumba wazaliwa wote wa kwanza. Kwa hiyo kama baba alikuwa mzaliwa wa kwanza na yeye kazaa mzaliwa wa kwanza na mtoto kazaa mzaliwa wa kwanza, kulikuwa na vifo vya kutisha ndani ya hiyo nyumba. Lakini sio hivyo tu, mpaka na wanyama. Biblia inasema mwisho Farao akasema, Musa, naomba uondoke, maana mauti ambayo imetufikiria sio ya kawaida. Na nyumbani kwa Farao nako kulikuwa na msiba mzito. Ili Biblia inataja lilikuwa pigo la mwisho.
ambalo Farao alinyosha mikono hata kuachia wana wa Israeli. Hii inaitwa Pasaka ya kwanza. Na Mungu akamwambia Musa kwamba mtaifanya Pasaka iwe ukumbusho katika vizazi vyenu. Nini ninachosema mtumishi wa Mungu? Jambo la kwanza, Pasaka ni ukombozi kwa ajili ya wana wa Israeli waliokuwa utumwani miaka 430. Pasaka ni ukombozi ambao Mungu alifanya kupitia mnyama aitwaye mwana kondoo. Pasaka ilianza kwa mara ya kwanza mwaka ule wa 1445, mwaka 1445 kabla ya Kristo. Hii ndipo ilipoanza Pasaka ya kwanza ambayo ilikuwa inawahusu Waisraeli tu, ilikuwa inalihusu taifa moja duniani. Mtumishi wa Mungu, unafahamu Mungu alipoanza safari ya kutaka kuleta ukombozi duniani, alijianzishia taifa moja duniani, inaitwa taifa la Israeli, kupitia rafiki yake anaitwa Abraham. Abrahamu alikuwa amekutana na Mungu katika nchi ya Uru wa Wakaldayo, na Mungu akamwambia namna ambavyo ana mpango naye, na huo mpango uliendelea kati ya Mungu na Abrahamu, wakaingia mikataba mingi, lakini mwisho alimwambia watoto wako watakuwa wageni, watakuwa utumwani miaka 400, na hatimaye jambo likatimia. Yakobo kipindi kile cha njaa aliwahi kuvuka kwenda Misri akiwa na familia ya watu wapatao 70 na kitu, Yusufu akiwa ametangulia Misri. Na huo ndio ulikuwa mwanzo wa safari wa kutimia unabii wa Mungu aliyomwambia Abrahamu ya kwamba wanao watakuwa watumwa katika nchi ya ugeni, na hiyo nchi nyingine haikuwa nyingine isipokuwa Misri. Kwa hiyo Mungu akafanya na Abrahamu mkakati huo kwa ajili baadaye alete ukombozi wa dunia nzima. Kwa hiyo Pasaka ya kwanza ilihusu wana wa Israeli. Pasaka ya kwanza ilihusu wana wa Israeli ambao walikuwa na agano na Mungu. Nasi tunafahamu kwamba miaka mingi ilipita, wapendwa wangu, kwamba Mungu alikuwa na taifa moja tu duniani, ndipo alipokuwa akiteremka akisema nao, nalo si taifa jingine, ni taifa la Israeli, uzao wa Abrahamu. Ndipo Pasaka hii inapoundwa mwaka wa 1445 kwa mara ya kwanza wakiwa nchi ya ugeni, na kwa mara ile ile Mungu anatumia kondoo, mwana kondoo au wana kondoo, maana walikuwa ni wengi waliokufa kulingana na wingi wa wana wa Israeli. Lakini usiku ule ndipo walipotoka, na Bwana akamwambia Musa, mtaifanya iwe ukumbusho. Hivi ninavyoongea, mtumishi wa Mungu, pale Israeli bado wanafanyaga kumbukumbu hilo, wakikumbuka Mungu alivyowatoa nchi ya ugeni, wakikumbuka Mungu alivyowaondoa mikononi mwa utumwa, wakikumbuka namna Mungu alivyowatoa mikononi mwa mwenye hasira adui Shetani, chini ya mkono wa Farao. Kwa hiyo Pasaka hii nayo ilidumu karibu miaka 555 mpaka wakati kabla ya Kristo, hatimaye Kristo akaja. Kwa hiyo miaka karibu 2000 baada ya Abrahamu mpaka Kristo, wamekuwa wana wa Israeli wakiendesha kila mwaka wakifanya kumbukumbu ya Pasaka, wakikumbuka Mungu alivyowaokoa, wakikumbuka Mungu alivyowaponya, wakikumbuka Mungu alivyowasaidia. Hii ndiyo Pasaka ya kwanza ya wana wa Israeli peke yake. Hii ndiyo Pasaka ya wana wa Abrahamu, rafiki yake Mungu aliye hai. Hii ndiyo Pasaka ambayo mpaka kesho bado Waisraeli wanaendelea kuadhimisha, lakini imekuwa jumla ya dunia yote ikiadhimisha. Lakini nataka nikupe ufahamu, baada ya hiyo Pasaka ya kwanza inayoendelea kwenye taifa moja tu, maana wa mataifa hatukuwa na ahadi yoyote, wa mataifa hatukuwa na agano na Mungu, ila Mungu alikuwa amejiwekeza kwenye taifa la Israeli. Baadaye angekutana nasi wa mataifa. Ndiposa mpendwa wangu, nimesema agano la Pasaka ya Yesu Kristo limeyashinda yale mengine yote, maana liko agano jingine kama tulivyosoma kwenye maandiko. Bwana liliandaa agano la kwanza, nalo linasema ya kwamba Mungu anasema hawakutembea vizuri wana wa Israeli na hilo agano. Hata Bwana akasema Anakwenda kulianzisha agano jingine. Wapendwa, kipindi tunachoishi, tunaishi kipindi cha agano jipya, tunaishi kwenye kipindi agano jingine linalotokana kwa damu ya mtu. Lile agano la kwanza Mungu alikuwa ameingia na Abrahamu. Abrahamu alipotahiriwa mwenye miaka karibu ya 90, na ndivyo akamwambia uzao wako utakuwa watoto wa kiume na tahiriwa. Hilo ndilo agano la kwanza, na mambo yaliyofuata baadaye, na utumishi wa sheria utorati iliyofuata baadaye na uzao wa Abrahamu. Hivyo Mungu aliendelea kutembea nao, lakini Biblia inasema ilifika mahali Bwana na walaumu namna ambavyo hawakutembea kwenye lile agano la kwanza, na ilikuwa ni lazima wasitembee kwa ukamilifu ndani ya hilo agano, kwa sababu lile agano alikuwa na ukamilifu ndani yake. Lile agano lilikuwa halina ukamilifu. Walipojitahidi watende mema, walijikuta wameangukia kwenye mabaya. Tukimfuatilia Abrahamu mwenyewe mwisho wa maisha yake, naye alikuja kuvurunda tu, naye akatenda dhambi pamoja na ahadi chekwa chekwa walizokuwa wamepeana na Mungu wake, lakini bado Abrahamu alishindwa. Wakafuata na watoto wake, nao wakina Musa wakatembea ndani ya agano hilo, nalo wakashindwa. Hata unafahamu Musa kuingia Kanaani kwa sababu alimkosea Mungu. Hata unafahamu Haruni ya kuingia Kanaani kwa sababu alimkosea Mungu wakati wa utumishi wake, wakati wa uchungaji wake. Haruni aliwahi kumkosea Mungu, akawaruhusu watu walipokuwa wanamngoja Musa, wakasema hatujui Musa aliyompata, tunaomba ututengenezee sanamu. Watu wakavua vito vyao, wakatengeneza ndama wa dhahabu, wakaanza kumwabudu. Bwana aliposhuka akamwambia Haruni, umetenda uovu. Ndipo Haruni hakuingia Kanaani, maana lile agano hakutembea nalo vyema, nalo lilikuwa na mapungufu. Na nena habari ya Pasaka ya pili mchana wa leo, mtumishi wa Mungu, ili agano la Pasaka ya pili lina uwezo wa kufanya mambo yote. Ili agano la Pasaka ya pili lina uwezo wa kukuponya. Ili agano la Pasaka ya pili lina uwezo wa kukufufua, hata kama mwili wako ulikuwa umekufa, hata kama tumbo lako la uzazi lilikuwa limekufa. Hii Pasaka ya agano la pili na nena lina uwezo wa kukurejeshea tena yale yaliyokwisha kufa. Kazi ya Pasaka ya agano la pili ni kufufua vilivyokufa. Kazi ya agano la Pasaka ya pili ni kufufua maisha yako yaliyoliwa na wadudu, yaliyoliwa na magonjwa, yaliyoliwa na nguvu za kichawi. Na nena agano la pili balo Bwana mwenyewe amesema anakwenda kuliunda agano la pili. Lile la pili la kwanza, mpendwa wangu, lilikuwa halina majibu yatoshayo kwenye roho za watu, lilikuwa halina majibu yatoshayo kwenye nafsi za watu, lilikuwa halina majibu yatoshayo kwenye miili ya watu. Wanadamu walikuwa wanatafuta utoshelevu, lakini hakukuweko chenye kuwatosheleza. Ndani ya ulimwengu mzima kulikuweko na taifa moja bado Mungu alikuwa anashuka na kupanda, lakini alikuwa anaandaa majira na wakati aweze kufikia ulimwengu wote. Na sasa wapendwa wangu, tunayo miaka 2000 inaitwa baada ya Kristo. Tunayo miaka 2000 iitwayo AD. Mpendwa wangu, tangu Yesu Kristo amekuja, Bwana wangu na Mungu wangu, yako mabadiliko makubwa, yako mabadiliko makubwa. Hata wewe ukitaka, Yesu atafanya mabadiliko, maana yeye ndiyo agano la pili, yeye ndiyo agano la pili lisilo na kasoro, lisilo na matatizo, lisilo na namna yoyote. Ametumika mwanzo mwisho bila kukosea. Alitumika akiwa duniani, hakutenda dhambi. Ndiye mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana akamuona, Yohana mtangulizi wake akamuona. Injili ya Yohana 1 mstari wa 29 anasema hivi, tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Siku zilivyoenda, Bwana akaja Kalitimiza lile agano lolinena siku za Yeremia. Bwana amelianzisha agano bora, agano jipya, agano liponyalo, agano la msamaha wa kweli, agano liondoalo dhambi, sio kama lile la kwanza. Lile agano la kwanza, wapendwa, kwa wana wa Israeli, Biblia inasema Bwana alikuwa akifunika uovu wao kwa njia ya damu za wanyama. Narudia tena, Pasaka ni ukombozi. Kwa ujumla wa neno Pasaka, maana yake ni ukombozi. Hata lile la kwanza lilibeba ukombozi, lakini ukombozi ule ulikuwa wa jinsi ya mwili. Ukombozi wa wana wa Israeli ulikuwa wa jinsi ya mwili, kuwatoa mikononi mwa Farao, kuwatoa mikononi mwa utumishi mgumu. Lilikuwa ni agano, lilikuwa ni agano la jinsi ya mwili. Ndiyo maana lilidili na mambo ya mwili, lilidili na mambo ya kutawaza, lilidili na mambo ya kutokula hiki na kile, lilidili na mambo ya makatazo mengi, lilihusiana na mambo ya mwili. Hata hivyo, wana wa Israeli na ukuhani wao wote bado hawakutembea kwenye lile agano, kwa sababu lilikuwa na mapungufu. Na kwa njia hiyo Bwana anawaambia wamelivunja agano lao, wamelivunja agano lao. Anaanzisha tena mpango mkakati mwingine wa kuanzisha agano jipya, agano bora la utumishi bora, la kuhani bora. Haleluya! Tunaye kuhani bora. Yesu ni kuhani bora. Yesu ni kuhani bora. Yesu ni kiongozi bora. Yeye ndiye Pasaka wetu, yeye ndiye Pasaka wetu, amekwisha kutolewa. Pendwa wangu, mpendwa wangu, mataifa mwenzangu, naomba nikufunulie siri hii mpendwa wangu, usiadhimishe Pasaka ya wana wa Israeli ya kule Misri. Wa mataifa tunayo Pasaka yetu, wa mataifa na wana wa Israeli wote tunayo Pasaka yetu. Baadhi ya Wayahudi waliookolewa walielewa hili, walielewa Pasaka yenyewe original, kwa sababu ya kwanza ilikuwa ni kivuli. Waebrania sura ya 10 mstari wa kwanza unasema Torati ilikuwa ni kivuli cha mambo mazuri yajayo. Torati na mambo yake ilikuwa ni kivuli. Pasaka ya wakati ule ilikuwa ni kivuli. Picha yenyewe ni Yesu Kristo. Haleluya! Picha yenyewe ni Yesu Kristo. Huyu ndiye Pasaka wetu, huyu ndiye Pasaka wetu, Pasaka ya kweli, Pasaka ya kimataifa, Pasaka ya kimataifa, sio ile Pasaka ya kwanza iliyokuwa ya wana wa Israeli tu. Pasaka ya pili ni Pasaka ya kimataifa ya ulimwengu wote, kama anavyonena Yohana, Injili ya kwanza, Injili ya Yohana 1:29, tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu, tazama mwana kondoo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Biblia inasema wanafunzi wakamuona Yesu, wanafunzi wakamwangalia Yesu, wakati Yohana Mbatizaji anawatambulisha mara ya pili akamuona, akasema tazama mwana kondoo wa Mungu. Hey, Pasaka ya kwanza iliwahusu wana wa Israeli. Mtumishi wa Mungu, mahali popote ulipo, unaweza kunipigia baadaye 0763 34 9500. Unaweza kunipigia baadaye, unipigie baadaye, sio wakati huu, unipigie baadaye nikimaliza nikuja. Na sasa tunayo Pasaka ya kimataifa, tunayo Pasaka ya kimataifa. Pokea ufahamu mtu wa Mungu, usisherehekee Pasaka kwa idea ya mawazo ya Kimisri. Wewe sio Mwisraeli, wewe hujawahi kutumikishwa Misri. Lile lilikuwa ni agano. Biblia haimung'unyi maneno. Mungu aliweka agano na wana wa Israeli, lakini Biblia hiyo hiyo haimung'unyi maneno. Mungu ameweka sasa agano na mataifa yote na ulimwengu wote. Injili ya Yohana 3:16, Biblia inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie awe na uzima. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwenye agano la kwanza aliipenda Israeli, kwenye agano la pili anaupenda ulimwengu. Anakupenda mama, anakupenda baba, haijalishi uovu wako, haijalishi dhambi zako. Tazama kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, amekupenda ulivyo, anakupenda hata sasa. Haijalishi uovu wako, unaweza kugeuka kwenye ili agano bora. Bwana anasema hatazikumbuka dhambi zetu, lakini agano la kwanza Biblia inasema alikuwa anafunika, alikuwa anafunika wakina Haruni wanapoendesha ibada, wanapopeleka dhambi za wana wa Israeli, bado ile damu ya wanyama ilikuwa haiwezi kuondoa, ilikuwa haiwezi kufuta dhambi. Biblia inasema ilikuwa inafunika na kumbukumbu lake lilibaki pale pale, kumbukumbu lake lilibakia pale pale. Lakini agano jipya anasamehe. Hey, wachungaji, waambieni kweli wana wa Mungu. Watu wengi wanasherehekea Pasaka, wanasherehekea Pasaka kwenye uwepo wa agano la kale, lakini wakati huo huo huku wanachanganya na kumweleza Yesu kidogo. Nisikilize mpendwa wangu, hiki ni kipindi cha agano jipya. Ni kama ningesema mfano huu, hiki ni kipindi cha utawala wa kidemokrasia wa vyama vingi. Ni kama ningesema hiki sio kipindi cha tano, hiki ni kipindi cha CCM. Kama mtu atakuja na utawala wa kitano, manake itakuwa nchi haijakombolewa. Lakini mpendwa wangu, tano ndiyo ilituleta kwa CCM, tano ndiyo iliyotukomboa wa Tanzania hata tukapata uhuru. Baada ya hapo uongozi uliokuwepo ukaunda chama kingine kinaitwa CCM. Hakuna tena anayeadhimisha kwa habari ya tano, haizidi watu wanakumbuka kule tulikotolewa. Ndicho ninachokwambia, hatuna Pasaka tena wa mataifa ile yaliyokuwa wanafanya wana wa Israeli. Hii Pasaka wapendwa, ina sifa za ajabu, ina sifa kuu sana. Yesu amekuwa ni kuhani mkuu wa maungamo yetu. Alipokamilisha kazi, tumesoma nasema ameenda kwa Baba kuhudumu kwenye ile hema ya kweli ambayo haiko duniani. Kama ingekuwa sivyo, wala asingetakiwa, lakini kwa sababu ukuhani wa Yesu sio ule kama wa kina Haruni. Ukuhani wa Yesu ni ukuhani wa kipekee. Ukuhani wa Yesu unatokana na alivyojitoa mwenyewe. Mathayo 28, Mathayo 20 mstari wa 28 unasema hivi: kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Wapendwa wangu, mwana kondoo wa wana wa Israeli ilikuwa fidia tu kwa ajili ya taifa la Israeli. Nasema kweli katika neno la Bwana, lakini Yesu anajitambulisha. Mathayo mtume anaandika, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa. Wapendwa, ukuhani wa Yesu, utumishi wa Yesu hakutumikiwa. Yeye hafanani na utumishi wa Agano la Kale waliokuwa wanatumikiwa, hafanani na sasa. Watu wa Mungu leo tunao wachungaji, tunao mitume na manabii, tunao maaskofu wanatumikiwa, wameusahau msingi. Yesu aliweka msingi, anataka tutumike. Kwa hiyo Pasaka ya kimataifa Yesu Kristo aliianzisha ulipotimizwa unabii wa manabii waliotabiri juu ya mwana kondoo wa Mungu. Nisome Zaburi 40, niende kwa kasi. Zaburi 40, Zaburi 40 na mstari wa 6 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi: dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, masikio yangu yame. Zaburi 40 mstari wa 6 unasema, dhabihu na matoleo hukupendezwa nazo, Masikio yangu yamezibua, umeyazibua. Kafara na sadaka za dhambi hukuzitaka. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa, tazama nimekuja katika gombo la chuo. Manake alivyotabiriwa kwenye magombo au kwenye vitabu vya manabii, kuyafanya mapenzi yako. E Mungu wangu, ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Nimehubiri habari. Oh, nirudie mstari wa 8. Kuyafanya mapenzi ya Mungu ndiyo furaha yangu. Huyu ndiye Yesu Kristo aliyetabiriwa na manabii. Alikuja ayafanye mapenzi ya baba yake. Alikuja ayafanye mapenzi ya baba yake. Ndiyo maana Waebrania anasema aliondoa la kwanza, alisimamisha la pili. Kama kungelikuwa hakuna nafasi, kusingenenwa tena jambo jingine. Aliondoa la kwanza, alisimamisha la pili. Amekuja Yesu Kristo ayafanye mapenzi ya Mungu. Ndiye aliyenenwa na manabii, ndiye aliyetabiriwa na magombo. Anasema hivi, nimekuja, nimeandikiwa katika gombo. Lakini Pasaka ya kwanza hakuna wanyama mahali popote kwenye Agano la Kale. Bwana walikusema chochote kwa habari ya wanyama kwamba wangechukua dhambi ya ulimwengu. Mungu alifanya vile Misri ili kuwatoa mikononi mwa Misri. Na ndiyo maana upande wa Waisraeli walikuwa salama, lakini upande wa Misri walikuwa wana vilio. Nisome Waebrania 10 mstari wa kwanza. Waebrania 10 mstari wa 6 na wa 9, samahani. Waebrania 10:6 mpaka 9. Sadaka za kuteketeza, sadaka za dhambi hukupendezwa nazo. Ndipo niliposema, tazama nimekuja katika gombo la chuo, nimeandikiwa niyafanye mapenzi ya baba yangu au mapenzi ya Mungu wao. Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa, hizo na dhabihu hakuzitaka wala hakupendezwa nazo, zilizokuwa zikitolewa mara kwa mara. Ndipo anaposema tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamisha la pili. Huyu ni Mungu mwenyewe. Hey, watumishi wa Mungu, wasikilizaji wangu, hivi ndivyo Mungu alivyokuwa kwenye mchakato kuufikia ulimwengu. Kumbe tumeona dhabihu za kwanza, matoleo ya kwanza waliokuwa wanaendesha wana wa Israeli, nayo bado hayakumpendeza Bwana. Kama wana wa Israeli waliopewa utaratibu mzuri, kama wana wa Israeli walioelekezwa namna ya kufanya, bado Mungu hakupendezwa. Wewe mataifa una sadaka gani? Wewe mataifa una ibada gani? Una ibada gani ya kumfikia Mungu? Biblia inasema wa mataifa hatukuwa na Mungu, lakini ashukuriwe Yesu, amekuja kutuunganisha. Yesu amekuja kutuunganisha. Ameliondoa la kwanza, amelisimamisha lile jipya. Ameliondoa la kwanza lililokuwa na mapungufu kwenye mambo ya ibada zake. Mtumishi wa Mungu, niende nihamie baada ya ile Pasaka ya kwanza, twende tuangalie kidogo tena. Baada ya Pasaka ya kwanza ile Misri iliyoingizwa kwenye Agano la Torati, baadaye haikuwa na majibu ya dunia nzima, iliwafaa wana wa Israeli peke yao, na hata hivyo hata nao bado haikuleta utoshelevu wa maisha yao, bado haikuwa na majibu ya maisha yao, bado haikuwa na majibu ya wagonjwa. Ndiyo maana mahali pengine Yesu alipoanza huduma, anafika kwenye birika la Siloamu, anawakuta wagonjwa, akamuuliza mtu mmoja, unataka kuwa mzima? Anasema hakuna mtu wa kunitia ndani. Malaika anapotibua maji, hayo yalikuwa mambo ya Agano la Kale. Yesu anamwambia unataka kuwa mzima? Yesu anamwambia unataka kuwa mzima? Alipokubaliana na Yesu, Yesu anamwambia neno moja, jitwishe godoro lako uende. Hili ndilo agano jipya. Yesu anakuambia unataka kuwa mzima. Yesu anakuambia unataka kuwa mzima. Mchana wa leo, wewe kazi yako ni kuamini. Wewe kazi yako ni kuamini. Wacha kunena maneno mengi. Huu sio wakati wa Torati.
Huu sio wakati wa lile agano la kwanza, huu ni wakati wa agano jipya, agano la damu ya Yesu, agano lililo bora. Yesu akuponya mchana wa leo, Yesu akuponya mchana wa leo kwa njia ya agano hili bora. Yesu akuponya mchana wa leo, ndiye kuhani wetu mkuu kwa jina la Yesu. Yesu akuponya mchana wa leo. Yesu aponya nyumba yako, Yesu aponye ndoa yako, Yesu aponye watoto wako, Yesu akuponye kazini, Yesu aponya, ponya, ponya. Yesu akuponya mwenyewe, yeye ndiyo dhabihu ya kweli. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lile la kwanza alikuwa faa. Waebrania 10 nasema hivi: basi torati kwa kiwa ni kivuli cha mema yatakayokuwako, wala si sura yenyewe ya mambo hayo, kwa dhabihu zile zile wanazotoa kila mwaka haziwezi wakati wote kuwakamilisha waabuduo. Wachungaji, ninawashangaa sana wanaoendesha ibada za Agano la Kale, wamevimiksi vitu. We ndugu, we ndugu, Mungu hakumiksi Agano la Kale na Agano Jipya. Agano la Kale limezaa Agano Jipya. Agano la Kale tunanukuu, agano tendaji ni Agano Jipya. Agano la Kale tunanukuu kule alikotokea Kristo, lakini agano tendaji ni Agano Jipya la dhabihu ya Yesu mwenyewe, la uhai wa Yesu mwenyewe. Kwa nini mnawachanganyia watu? Agano bora limeandikwa waziwazi, wala Biblia haimung'unyi maneno, ni agano bora. Yesu mwenyewe anasema hii alipokuwa usiku ule anaposherehekea Pasaka ile ya mwisho, ili aizindue Pasaka ya ukweli, anasema huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya wengi, sio kwa ajili ya taifa la Israeli. Na hii ndiyo damu yangu inayomwagika kwa ajili ya wengi, kwa ajili ya ulimwengu mzima. Damu ya Yesu imemwagika kwa ajili ya ulimwengu mzima. Damu ya Yesu ni upatanisho, kama vile damu ya wanakondoo ilivyowapatanisha wana wa Israeli kwa muda, lakini damu ya Yesu ni upatanisho wa milele. Damu ya Yesu iliyomwagika ikupatanisha mchana wa leo. Kifo cha Yesu msalabani kikupatanishe, kikupatanishe. Yesu alitoa uhai wake kwa ajili yetu, kwa ajili yetu, kwa ajili yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Upatanisho kwa damu ya Yesu, upatanisho na Injili, upatanisho, haleluya, upatanisho kwa mauti ya Yesu. Usipatanishe, usipatanishe kwa Pasaka ya Agano la Kale, upatanishe kwa Pasaka ya Agano Jipya. Huyu ndiye Yesu naye mnena, yeye ndiye habari njema, yeye ndiye Pasaka yetu, yeye ndiye ondoleo la dhambi, yeye ndiye dhabihu yetu, yeye ndiye agano jipya letu. Hey, jambo la pili, baada ya hiyo Pasaka ya Misri iliyokuwa na wahusu wana wa Israeli, Bwana ameanzisha Pasaka. Anasema Torati ilikuwa ni kivuli. Inazishangaa dini zile za kitorati. Hivi haya maandiko hawayaoni? Ama kweli roho ya uasi ni roho ya uasi tu. Kama Biblia ya Mungu mwenyewe, mwenye kitabu, mwenye watu hao taifa la Israeli, anasema Torati ilikuwa ni kivuli, sio picha yenyewe, wala haikuwa yenyewe iliyobeba mambo halisi. Na hata walivyokuwa wakifanya ibada, si hapa, haikuwa kamilisha, haikuwa kamilisha. Pamoja na mauaji ya kondoo na mbuzi, haikuwa kamilisha. Kwenye Agano la Kale, ukisoma kwenye kitabu cha Walawi, ukisoma kitabu cha Walawi sura ile ya 16, sura ya 16, Biblia inasema Kulikuweko na mbuzi wakati wa matoleo, kulikuweko na mbuzi wawili. Haruni alipewa maelekezo na Musa, Musa alipewa maelekezo na Mungu kwamba wakati wa matoleo waliwekwa mbuzi wawili. Mbuzi mmoja anaitwa Azazeli, kwenye Walawi 16 nenda kasome, na mbuzi wa pili aliyekuwa anateketezwa pale pale. Mbuzi Azazeli alichukua dhambi za Israeli wote na akatupwa jangwani, na huyu aliyebakia aliteketezwa kwa ajili ya upatanisho. Leo Yesu Kristo ameyakombaini yote, hakuna cha uvumba Agano Jipya. Yesu ndiye uvumba wetu. Yesu ni kila kitu. Wanyama wote waliokuwa wanaangamia, Yesu amekuja kustopisha. Yeye ndiye dhabihu ya kweli. Jambo la tatu na la mwisho, Pasaka wetu Kristo sio kivuli tena, ni halisi, ni kamilifu. Amekwisha kutolewa tena kwa ukamilifu. Ametolewa kwa ukamilifu wote ili afanye yote kwa ukamilifu. Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza 5 mstari wa 7 unasema hivi: basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Kristo. Hey, mpendwa wangu, Yesu ndiye Pasaka yetu. Yesu ndiye Pasaka yako. Akuponye mchana wa leo. Ile Pasaka ya kwanza watu walikuwa hawaponi, mpendwa, watu walibaki na matatizo yao, lakini Pasaka wetu Yesu amekwisha kutolewa. Akuponye masikio yaliyoziba, akuponye ububu ulionao, akuponye HIV, akuponye ulemavu ulionao. Amekwisha kutolewa, anafanya kazi kwa ukamilifu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Pasaka wetu Yesu Kristo anadili nafsi, roho na mwili. Yesu Kristo anashughulika juu ya roho, nafsi na mwili. Roho na nafsi yako anataka viokolewe, anataka viokolewe. Kwa maana unapokufa roho na nafsi ndio inaondoka, mwili unazikwa hapa. Lakini Yesu hashughuliki tu roho na nafsi, na mwili anauponya. Ukiokolewa unaitwa hekalu la Baba. Haleluya, haleluya. Mwisho, zaidi ya yote, Yesu Kristo anaitwa mjumbe wa agano bora kuliko maagano yote. Yesu Pasaka wetu ni mjumbe wa agano bora, ni mjumbe wa agano bora. Anao ukuhani ulio bora kuliko ule wa Haruni, anao uongozi ulio bora kuliko ule wa Musa, anao ujemedari ulio bora kuliko wa Joshua, anao utumishi ulioshinda manabii wote, anao utumishi wa ajabu. Huyu ndiye Pasaka wetu. Mpokee mchana wa leo. Yesu akusaidie, Yesu akuponye. Miaka itakayofuata kama utakuwa uko hai, usiabudu Pasaka ya Misri. Yesu ndiye Pasaka wetu. Yesu ndiye Pasaka yetu. Yesu anaponya, Yesu anaokoa, Yesu anasamehe. Amesema kwenye Waebrania atazisamehe dhambi zako. Mchana wa leo, hebu mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haijalishi mambo uliyofanya, haijalishi uliyotenda, haijalishi mauaji uliyoua, Yesu ndiye Pasaka wetu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana Mbatizaji anasema achukuaye dhambi ya ulimwengu. Alichukua dhambi yetu Kalvari, alichukua dhambi zetu msalabani, alikinywea kikombe cha dhambi pale kwenye bustani ya Gethsemane, alipanda mpaka Gethsemane, mpaka mlimani Golgotha akiwa mwenye dhambi, ili aukomboe ulimwengu wa dhambi. Mtumishi wa Mungu, ndipo napomalizia kusema hivi, Yaliyoshindikana na Torati, yaliyoshindikana na dini, yaliyoshindikana na matabibu wa kisayansi, yaliyoshindikana na taratibu za ibada za Agano la Kale, lakini kupitia Yesu Kristo aliye Pasaka wetu, yote yanawezekana. Warumi 8:1-3 nasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na dhambi na mauti, kwa sababu yale yasiyowezekana kwa Torati, yale yaliyoshindikana kwa Torati, Yesu Kristo anayaweza. Hebu omba nami mchana wa leo. Weka mikono yako kifuani, sema: Bwana Yesu, nipo mbele zako, nisamehe Yesu kutenda kutokujua. Ufahamu wangu umefunguliwa. Kuanzia leo sitaendesha ibada za kipagani, sitaendesha ibada za kipepo. Kuanzia leo Yesu nisamehe, Yesu nioshe kwa damu yako. Umesema hautakumbuka dhambi zangu. Nisamehe makosa yangu, nisamehe uovu wangu. Kuanzia leo mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Sema asante Yesu, wewe ni Pasaka yangu, wewe ni Pasaka yangu, wewe ni matoleo yangu, wewe ni kafara yangu. Asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kunisamehe. Amen. Niombe kwa ajili yako. Baba Mungu, asante katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, uishie milele na milele. Umekutana na watu wako mchana wa leo. Kutana na watu wako mchana wa leo, waponye Bwana. Wewe ndiyo dhabihu ya kweli. Umelianzisha lile jipya, umeliondoa la kwanza. La kwanza halikuwa na uponyaji bora, lakini agano jipya lina uponyaji bora. Aponywe mwanamke huyu, aponywe baba huyu, aponywe binti huyu, aponywe kijana huyu, aponywe mkurugenzi huyu anayeumwa, aponywe waziri huyu anayeumwa, aponywe, aponywe, aponywe mbunge huyu anayeumwa, aponywe raia wa Tanzania wanaoumwa. Uiponye taifa langu, uponye siasa za Tanzania, uponye wanasiasa, uponye mwana wa Mungu. Wewe ndiyo Pasaka ya kweli, wewe ndiyo Pasaka ya kweli. Wafunguliwe watu wako, ufunguliwe katika udhaifu, ufunguliwe katika udhaifu, ufunguliwe katika kupoza, ufunguliwe kwa jina la Yesu. Nimeomba kwa imani katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Unaweza kunipigia 0763 0763 34 95 00, 0763 3495 00. Naitwa mchungaji na mhubiri wa kimataifa Chambogo, natumika ndani ya kanisa la EAGT ambalo Mungu amelitia mafuta. Mungu wa mbingu na nchi wabariki wote. Bwana wabariki viongozi wangu wa kitaifa. Mbariki askofu mkuu na makamu askofu. Mbariki katibu mkuu na mtunza hazina mkuu. Mbariki na mshauri mkuu kwa jina la Yesu. Mbariki na mkurugenzi mkuu wa MIMA. Wabariki na wafanyakazi wa Radio Lindi FM na wafanyakazi wa TVSibuka. Wabariki watoto wao wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Nimeomba kwa imani, pokea baraka za Mungu wa Abrahamu, Isaka na Yakobo katika jina la Yesu. Amen.